Gentlemen, hit them up with this one.
Ni siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Davido kutokea nchini Nigeria alithibitisha rasmi kwamba ataachia kazi yake ya kwanza itakayopatikana kwenye albamu yake mpya ambayo anategemea kuiachia mwaka wa 2022, na single hii inatoka wiki hii siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni Mei 13, na alisema wimbo huu utakuwa ni wa kitofauti sana, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea kwenye kazi zingine za kimuziki ambazo amekuwa akizitoa, na wimbo huu unaitwa Stand Strong. Amewashirikisha ama ameishirikisha bendi itwayo The Samples, na kwenye kipande cha video ambacho alikiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho mpaka sasa kimekuwa na reaction kubwa mpaka kufikisha likes milioni 1, na huenda ikawa ni posti ya msanii Davido ambayo imekuwa na reaction kubwa kama hivi. Na alisema hivi kwenye caption kwamba anaenda kuifunua page nyingine kabisa kwenye ulimwengu wa muziki kupitia kazi hii na Stand Strong. Wimbo huu umefuatia mara baada ya Foundation ambayo amekuja nayo inaitwa Stand Strong ambayo amekuwa akipromote kupitia Twitter, so ni kazi ya kwanza ambayo itapatikana kupitia kwenye albamu yake mpya, na wimbo huu ni kama inspiration kwa watu ambao wana hustle kwenye maisha yao kuhakikisha kwamba wanasimama, watetereki, wanazipiga hatua na kufika kule ambako wanahitaji kufika. Sasa mara baada tu ya msanii Davido kutangaza rasmi ya kwamba wiki hii siku ya Ijumaa Mei 13 anakuja na kazi hii ya kwanza itakayopatikana kupitia albamu yake, msanii Burna Boy via Twitter akawa ametangaza rasmi anakuja kuachia kazi yake to Breakfast, na inatoka Ijumaa wiki hii Mei 13, yani siku sawa na kazi ya kwanza msanii Davido ambayo itapatikana kupitia albamu yake ambayo hajaweka wazi itaitwaje, itatoka yani kama Burna Boy na Davido Mei 13 Ijumaa wiki hii wanaenda head to head kwa kuachia kazi mpya kwenye siku moja, na hao ni majiant wa muziki kwa hapa Africa. So reaction mara baada ya msanii Burna Boy kufanya hivi kwamba kutweet kwa kuandika "Final breakfast will be served midnight" hapo Mei 13 na kisha kuweka hashtag ya Love Damini ambayo ndio title ya album yake, na huenda hii pia ikawa ni kazi yake ya kwanza ambayo itapatikana kupitia album hii, yani itatoka kama lead single Mei 13. Sasa mara baada tu ya kuthibitisha hili, mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hichi cha msanii Burna Boy kufanya hivi, yani kwa nini hajampa nafasi msanii Davido kwenye siku hiyo kumwacha kuiachia kazi hiyo mpya? Sasa tweets za mashabiki, kwa mfano kuna jamaa anaitwa Zack akasema kwamba unachokifanya sio sahihi Burna Boy, ni upuzi. Jamaa mwingine anaitwa Captain akasema hiyo ni siku ya msanii Davido, so tutampa nafasi Davido kumsikiliza zaidi. Kuna huyu jamaa anaitwa Dayula akaja kusema mimi nilidhani tumekwisha kukubaliana kwamba tupendane, na kwa hiki ambacho amekifanya msanii Burna Boy sio sahihi, akimaanisha kwamba alitakiwa kumpa gap msanii Davido kuweza kuzingatiwa zaidi kwenye siku hiyo ambayo itakuwa ni kazi yake kupitia kwenye albamu yake ambayo itatoka mwaka huu. Michael Onusha akasema kwamba Burna Boy, na kuomba tafadhali mwache msanii Davido, kwani huo ni wakati wake. Siku ya Ijumaa anatakiwa kuiachia kazi yake mpya, kwani yeye ni mtu wa kwanza kutangaza hivyo. Hivyo basi nakuomba utafute tarehe nyingine ya kuiachia kazi yako, ikiwezekana hata wiki moja, kuipa gap kazi ya msanii Davido. So kwa asilimia kubwa mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na jambo hili, kumuona msanii Burna Boy mara baada tu ya msanii Davido kutangaza kwamba kazi yake mpya itatoka Mei 13, naye pia kutangaza kazi yake itwayo Breakfast kutoka pia Mei 13, yani Breakfast ya msanii Burna Boy na Davido Stand Strong kutoka head to head. Tutasubiri kuona kama Burna Boy atakuwa ameyapokea malalamiko ya mashabiki zake na kisha kutii wito wa kubadili ama kumpa gap msanii Davido kuiachia kazi yake kwanza. Hii hapa ni SNS Media Man.